Mabadiliko ya utawala wa mikoa kuingia majimbo ni hatua mpya inayotokana na historia ya jinsi Kenya ilivyotawaliwa hadi mwaka wa 1895. Kenya haikujulikana ila ilitambulika chini ya himaya ya Afrika Mashariki ya mkoloni. Lakini jinsi wananchi walivyozidi kupevuka akili na wakoloni wakalazimika kubuni mbinu mpya za utawala. Mwaka 1902 hadi mwaka 1905 Kenya ikachorewa mpaka wake. Wakati huo mpaka wa Uganda ulifika hadi Naivasha, lakini baada ya muda mkoloni akabadilisha ramani na Naivasha na Kisumu zikarejeshwa. Na mikoa ya kwanza sita ikaundwa ikiwemo Kenya ambayo jiji lake lilikuwa Murang'a, Seyed na ambayo jiji lake lilikuwa Mombasa, mkoa wa Ukamba jiji lake lilikuwa Nairobi, Tanaland na Jubaland. Mwaka 1962 huko Lancaster katiba mpya ikaumbwa. Utawala huu ukadhihirika kusaidia zaidi viongozi hayati Mzee Jomo Kenyatta na hatimaye rais mstaafu Daniel Arap Moi katika tawala zao. Pengine kutokana na ushawishi mkubwa wa wakuu wa mikoa na wilaya, wengi wao walitumia nguvu hizo kupita kiasi, hasa katika kushinikiza mawazo ya kisiasa. Sawia na wakati wa mkoloni ambapo mkuu wa wilaya angelifunga hata wilaya yote ili maskini wasiingie, wabakie matajiri tu katika eneo lake.
There was one time, this same institution, for a long time, it was in charge of managing the elections.
Lakini sasa Kenya inarejelea mfumo wa majimbo na majimbo hayo kuwa 47. Ramani za zamani zinadhihirisha kwamba majimbo yanarejelea mipaka ya zamani ya wilaya, isipokuwa sehemu tano zilizoongezewa na marais baadaye, na wakuu hawa wa mikoa na wilaya kutarajiwa kuwa makamishna. Utafiti wa mkoloni wakati huo ulishinikiza kuongezewa maajenti wa utawala mashinani, ama kwa sasa wakuu wa mikoa, kwani Kenya ingelikabiliwa na matatizo ya ukabila kutokana na jamii zake kuwa nyingi mno. Wasaidie serikali kuwasimamia na kutekeleza sera maalum kote nchini, mfumo uliokopwa kutoka Ufaransa na Italy.